Amin. Amin. Amin.
Nataka kitabu yao ili wafahamu, unaweza ukajua kwa sababu fungulia ili waone, na pia walituletea usaidizi ambao iko hapa. Mungu awabariki na waongoze. Kitabu ndugu yetu wa Sabato wanatuletea vitabu.
Kuna Tumaini Kuu, kuna Guérison Divine. Wale wote ambao wamechukua vitabu mnaweza kuja hapa kwa haraka haraka na kuchukua picha ya pamoja. Na kuna wale ambao kuna mwezekano kwamba hawakupata chakula leo, lakini wanaweza kuonana na mashehe wetu, watawasaidia kuwagawanyia kila mmoja kopo yake ya mchele, na kuna kamafuta kidogo ambako Wasabato wameiandaa kwa ajili yenu. Mungu awabariki mashehe, asante sana kwa ukarimu. Hivi daima mwendelee kubarikiwa. Sisi ni Wasabato. Kuna siku ambayo jinsi sisi tumekuja kufurahi pamoja nanyi katika Idi ya leo, kuna siku ambayo na sisi tutawaalika kwenye kanisa letu, maana ukisoma Suratul Maida 82 inasema walio karibu wa urafiki sana na ndugu Waislamu ni Wakristo. Sisi sio maadui, lakini ni marafiki wa karibu sana. Jameni, msifanye kiburi, muje tusali pamoja na Mungu ataendelea kutubariki sana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Unamsikia Mkristo anakwambia ukifungula pale Suratul Maida inasema hivi hivi hivi. Tunasikia? Basi inafaa sisi sote tufanye nguvu tusome Qur'an. Kwa nini sisi hatuwezi kujua Ukristo vile vile?
Sasa mimi na yeye tunapartage ile moja.
Naona ya kama kwetu sie kuchanganyika na wandugu wetu wa Sabato ni furaha kubwa sana leo, siku ya Idi, tena siku kuu, na ni siku kwetu sie tunafungula, tutakunywa, tutakula. Na leo wandugu wetu tena wanatuongezea, wandugu wetu wa Sabato wanatuongezea, tunapata mchele, tunapata mafuta na vitabu kama hii niko hapa mkononi. Nashukuru sana kwa hii furaha leo tunapokea leo, basi na Mungu vile vile aipokee hayo. Basi ile ndio nilikuwa na kidogo ya kusema. Nashukuru, nasema alhamdulillah.
Amin. Tunashukuru sana kuwa pamoja na ndugu zetu Waislamu kwenye Idi ya leo. Sisi ni Wakristo wa Sabato, tumehudhuria leo hapa Kongo Field kwenye vituo viwili hapa. Sisi tumekuja kwenye msikiti wa Foda na tumesherehekea kwenye Stade des Jeunes ya hapa komini Kisangani. Kuna wale wengine ambao wamejielekeza kwenye msikiti wa Nuru, na kwa neema ya Mungu tumebariki Waislamu sana na vitabu ambavyo ninaamini mnaviona kwenye video, na kuna chakula ambacho kimeandaliwa kizuri kwa ajili ya wale ambao hawakuwa na futari ya leo. Wasabato wamewapatia futari na Waislamu wameshukuru sana tena sana. Hivi nyote ambao umechangia kwa njia moja ama nyingine, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mbinguni awabariki sana. Amin. Amin. Amin.